Alhamisi ya Machi 8, 2018, kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemed Morocco kwa niaba ya kocha mkuu wa Taifa Stars Salum Mayanga ametangaza kikosi cha wachezaji 24 cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kitakachocheza michezo miwili ya kirafiki iliyopo katika kalenda ya FIFA dhidi ya Algeria na DRC Congo mwisho wa mwezi huu. Baada ya kutangazwa kwa kikosi hicho cha wachezaji 24 na kukosekana kwa jina la kiungo mkabaji wa Simba Jonas Mkude katika listi hiyo, afisa habari wa Simba Haji Manara ameshindwa kufumbia macho na kuhoji hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Manara ameandika maneno haya hapa ambayo yanaashiria kuhoji kwa nini Mkude amekosekana, yeye akiamini kwamba alistahili kuwepo katika listi hiyo. Unamwachaje Jonas Mkude? Mwisho wa siku sisi ni Watanzania hata kama sio makocha, lakini soka huchezwa hadharani. Najiuliza tena na tena, kwa viungo hawa tulionao ni kweli Jonas Mkude astahili kuitwa katika timu hii? Kwa sasa hakuna ubishi, Jonas Mkude ndio holding midfielder best nchini. Ni kumkosea heshima kuliko chupa mpaka. Hayo ni maneno ya Haji Manara akikosoa maamuzi ya benchi la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao limetangaza kikosi cha wachezaji 24 huku jina la Jonas Mkude likikosekana, yeye akiamini alikuwa anastahili kuwepo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na mawazo ya Haji Manara? Unaweza kudrop comment yako hapa chini. Pia usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Twitter tunatumia Millard Ayo_. Pia usisahau kutembelea millardayo.com na kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo. Mimi ni Ramadhani Mwelondo.